Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili na simulizi yetu itwayo Ngome ya Siri. Ndio sehemu ya mwisho kabisa, tunaenda kumaliza mchezo mzima ndani ya Ngome ya Siri. Na kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo shughuli ilikuwa inaendelea kati ya Rajabu na mzee mzima ndani ya ukumbi. Lakini wakati akiwa anataka kumaliza kabisa mchezo na mbakati ya maana, mwalimu wa Mabutu alikwenda kumvuta mguu mwanafunzi wake akaanguka chini, huku ambakati ya Rajabu, ama unaweza kusema kwamba maliza kazi, ikapita hewani huku ikitoa upepo, utasema kwamba umepitiwa na kasi ya majinja iliyokuwa inaelekea mkoani Katavi katika mji wa Mpanda. Nini kilijili katika mpambano huo na uliisha vipi? Basi nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya 10, lakini kujua mwisho wa Ngome ya Siri ilikuwa vipi, hela za money game tulizipata au ilikuwaje, yote tutayajua ndani ya sehemu hapa ya 10 na ya mwisho kabisa. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa maandalizi ya simulizi mpya iitwayo Kitabu chenye kurasa 3 za ajabu. Msimu wa kwanza utakuwa ni Tokoi ilivyoibua mji wa ajabu, na msimu wa pili wa simulizi hiyo itakuwa ni safari ya kwenda pangoni. Mambo yalikuwaje katika hiyo safari na mji wa ajabu uliibuka vipi na Tokoi ni kitu gani? Usikose kisa cha kusisimua na kutisha kweli kweli. Ukisikia simulizi ya kutisha basi ni simulizi ya kutisha haswa. Mimi na wewe tutakuwa tuko kwa pamoja nikiendelea kujuza kile kilichojili ndani ya simulizi hiyo. Mtunzi wa hii hapa ni Amani Hussein Kigoe, na mshukuru sana, bila kusahau msikilizaji ambaye alikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii ya mwisho kabisa. Napenda kutumia nafasi hii kukushukuru sana sana wewe ambaye umeipata simulizi yetu kupitia pale SMix app, lakini wewe pia ambaye umeipata kupitia pale WhatsApp, na kushukuru sana sana kwa niaba ya timu nzima ya Simulizi Mix tunasema asante. Uliye subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa kwanza na simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zinapatikana huko, tunakushukuru sana. Kwa ambao unaendelea kufuatilia simulizi zetu kupitia Simulizi Mix na sehemu nyingine mitandao ya kijamii, tunasema asante sana. Tumalizie simulizi yetu iitwayo Ngome ya Siri, kazi iliyofanywa kwa uzuri kabisa na mtaalamu Amani Kigoe. Director Weni, nilikuwa niko nyuma ya mic mwanzo mpaka saa mwisho tunakwenda kumaliza. Ngumi ya Mbakati ilimkosa, lakini huko alikokuwa chini ya ulingo alikuwa hana hali na alikuwa anatapatapa tu kuashiria malaika mtu wa roho yuko pamoja na yeye. Refa aliingia ulingoni na kwenda kumtangaza Rajabu kwamba alikuwa ni mshindi. Leta pesa hiyo ya wanaume mzee. Chiko JR alipiga kelele huku akiwa anakusanya pesa za babake. Mzee Chiko alichukia na kumtandika kofi la kichwa mwanae na kunyanyuka zake kwenda nje ya ukumbi. Wapi sasa? Mkewe alimuuliza. Nakuja. Huku akiwa anaondoka zake. Halafu na ipo siku babako atakuja kukutandika tu mpaka akili ikusogee wewe. Lakini mama, mimi kosa lako liko wapi hapa? Hizo kauli zako hizo. Kuchukua hela zangu ama? Haya, wewe endelea tu. Huku mtu akikaa vizuri na kutazama ulingoni. Wakati Rajabu na kina Viki wakiwa wanatoka ulingoni huko nako Mkumbo akawa anaingia na mpinzani wake Bwana Chafu, na alikuwa amechafuka kweli kweli, yani siku hiyo. Hata nywele zake hakutaka kabisa kuzibana kwa nyuma, alikuwa ameziachia tu. Hakuna kupoteza muda, Chafu alichokifanya ilikuwa ni kumnyanyua refa na bwana, hakuna kupoteza muda. Alichokifanya Chafu ni kumnyanyua refa na kumtupa nje ya ulingo na kufikia kichwa na pale pale akazimia. Yaani aliaga dunia. Maana alifikia vibaya sana na kupasuka kichwa chake kabisa. Watu kama kawaida walikwenda kuchukua mwili wa refa na kupeleka eneo husika, huku refa mwingine akienda kusimama nje ya ulingo kuendelea kushuhudia mtanange mwingine wa nusu fainali. Hakuna kusubiria kengele hapo. Yaani kila mtu alimvaga mwenzake, lakini Mukumbo akaonekana kabisa kuwa ni mwepesi na kumtandika mapigo ya haraka haraka Chafu na kumuingia vilivyo yani. Watu hawakuamini na waliona kabisa kama Chafu anakwenda kuangushwa mapema kabisa kama alivyozoea kuangusha wenzake. Na kweli alipigwa pigo moja na kwenda nje ya ulingo kama furushi la mahindi ama mkaa. Watu hawakuamini kabisa kama kweli Chafu alikuwa amepigwa, na ukumbi mzima ulisimama na ukimya ulipita kwa muda kidogo na macho yakiwa yanamtazama Chafu. Walijua ndo basi mchezo umeisha, lakini baada ya muda akaonekanika kunyanyuka, na ile ananyanyuka alionekanika Sumbi akiwepo kwenye vazi la walinzi wa ngome ya siri, akienda kumsaidia kunyanyuka huku akiongea naye. Hakikisha unamaliza mapema. Sumbi aliongea akiwa anamkabidhi kisu kidogo. Chafu alivyoona hivyo akajua ndo michezo yake hiyo. Akasimama na kuhamasisha watu wamshangilie huku kile kisu akiwa amekishika vizuri kabisa kusudi kisionekane.
Alirejea ulingoni na kuendelea na mpambano huku watu wakijua sasa mapambano bado bichi kabisa, hakuna mshindi mpaka hapo. Kweli walianza kuzinyuka tena huku kila mmoja akiwa anamvizia mwenzake, na Mkumbo alikuwa yuko makini kwa sababu alikuwa anajua kabisa huyo jamaa alikuwa ameshika kisu, na ilikuwa ni mchezo ambao alikuwa ameupanga baina yake yeye na jamaa yake Sumbi. Waliendelea kuzinyuka tu kila mmoja akiwa anaonekanika kuvizia, lakini Mkumbo ndiye ambaye alikuwa ni mjanja zaidi. Ile chafu anapeleka tu kisu sawa shingo yake. Mwanaume akajirusha nje ya ulingo na kushika shingo yake kuashiria kwamba kisu kilikuwa kimemkata kisawasawa. Haraka Sumbi aliwahi na kwenda kumwagia damu za binadamu walizokuwa wamezichukua walikokuwa wanapajua wao, kisha akamtaka Mkumbo aendelee kutapatapa tu kwa maumivu makali sana. Chafu alipiga kelele kumzuia yule refa ambaye alikuwa anaingia kwenda kumtangaza mshindi. Tulia, umeshinda wewe. Refa alimtuliza Chafu, lakini wapi? Chafu aligeuka na kile kisu kisha akamchimba refa tumboni na kukichomoa huku akiwa anahitaji kwenda kumaliza kabisa Mkumbo, lakini walimuwahi walinzi wengine na kumzuia. Walikuwa wako walinzi wengi waliokuwa wamekwenda kumshika Chafu, maana mmoja asingeweza kabisa. Cha kwanza walichokifanya, walimpokonya kile kisu na kukitupa chini, maana walikuwa wameshakiona. Huku wengine walikuwa wanatoa maiti ya yule refa wa pili, na huko nako Sumbi na mlinzi mwingine walikuwa wanatoa maiti bandia ya Mkumbo. Huku nyuma Chafu akatangazwa kuwa mshindi, japo ye mwenyewe alikuwa anadai kwamba kisu hakikumpata kisawasawa Mkumbo na alikuwa anataka kwenda kumalizia kabisa. Deal done. Rajabu aliongea huku akiwa anacheka tu baada ya kushuhudia ule mpambano kupitia TV kubwa ambayo ilikuwa iko chumbani. Una maana gani? Viki aliuliza. Kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Uogopi? Niogope nini? Kwamba unakwenda kupambana na mtu hatari ambaye anapendelewa kila siku? Sijai kuona ubora wake na hata uhatari wake hata kidogo. Sawa. Walizungumza huku akiwa ananyuka na kwenda kwenye nyumba yao waliokuwa wanakaa. Huku sasa waliokuwa wamebeba Mkumbo walijikuta hapo kwenye korido moja. Sumbi akatazama kila upande akaona kuwa kimya na hakuna mlinzi mwingine. Hebu ngoja kwanza, maana huyu mtu mzito sana ise. Sumbi aliongea huku akiwa anatua chini ile machela waliokuwa wamebeba Mkumbo. Ikambidi mlinzi mwenzake ambaye alikuwa mbele naye atue chini huku akitaka kugeuka, lakini aliwaiwa na Mkumbo mwenyewe na kubanwa kwa roba moja kali sana na kusababisha aachie hewa chafu huku roho ikiwa inamtoka. Hawakuchelewesha muda, pale pale wakabadilishana nguo na Mkumbo akavaa zile za yule mlinzi, na kisha yule mlinzi ndiye ambaye akamfanya maiti. Walimbeba na kumpeleka sasa kwenye chumba maalum kabisa ili akapasuliwe huko ndani. Moto ushaanza kuwaka ndani ya ngome ya siri na kila mtu alikuwa anaona uelekeo wake, maana walikuwa wanataka watu kutoka ndani ya ngome, na aliyekuwa ameshajua wapi walipo alikuwa ni Mkumbo, lakini wengine walikuwa bado hawajajua ni wapi walipo. Walikuwa wakiishi tu na kuona kama vile wapo nchi ya tofauti kabisa na walipokuwa wamezoea. Hivi una habari kama hapa tulipo tupo kwenye kisiwa cha amani? Mkumbo aliongea akiwa anatoka kwenye kile chumba cha kuweka maiti ili wakafanyia upasuaji. Unasemaje? Habari ndio hiyo. Umejuaje? Mimi ndo nakwambia, na tayari nimeshatuma habari kamili kwa jeshi la polisi muda wote ule kuanzia sasa. Wanaweza kawa hapa. Twende tukatafute njia kuweza kutokea huko ndani. Huku Mkumbo akimvuta Sumbi. Baada ya siku mbili ndani ya jiji la Sao Paulo, alionekanika Inspector Nasir akiwa anaingia kwenye ofisi yake huku akiwa amechoka sana, maana walikuwa wanatafuta iko kisiwa bila mafanikio na kila mmoja alikuwa ameshakata tamaa ya kuweza kukipata. Wengine walisema kwamba hakipo kwenye hiyo nchi, labda kwenye nchi jirani ndo hao majamaa wamekwenda kujenga hiyo ngome ya siri. Nasir alikaa kwenye kiti chake cha kuzunguka huku akiwa anawaza mbali sana, na kubwa alikuwa anachukia kuona kwamba ameshindwa kazi ya kujua ukweli juu ya upotevu wa Mr. Sungura na wengine. Wakati anazunguka kwenye kiti chake akajikuta akitupia macho ukutani na kuona kama taswira ya kitu alichokuwa anakijua. Akatulia kwanza na kuitazama tena ile picha na kugundua kama ameona kisiwa cha amani kwenye ile picha. Hebu. Huku akiwa ananyanyuka kutoka kwenye kiti chake na kusogea kwenye picha. Na akatulia tu kwa muda na kuibandua ile picha, kisha akaanza kuitazama vizuri, na ndipo alipojikuta akijicheka tu na kuigeuza kuwa kama vile ambavyo ilikuwa siku zote, na kutoka ofisini kwake haraka haraka kwenda makao makuu walipokuwa wamekaa wenzake wakiendelea kujadiliana. Jamani, ukweli huu hapa. Huku akiwa anaweka ile picha mezani. Ndio nini sasa? Nini sasa hii? Alisikika afisa mmoja wa polisi akiuliza huku akiwa anatazama ile picha kwa dharau. Naomba projekta. Huku akichukua ile picha na kwenda kuzima taa.
Watu wote wakatulia na kumtazama Nasira ambaye alikuwa anakwenda kuiweka ile picha kwenye projekta ili apate sasa kuwaelekeza wenzake ambao bado walikuwa hawajajua maana ya ile picha ni nini. Baada ya kuseti kila kitu, aliwasha projekta huku ile picha ikionekana kama inavyoonekana kila siku. Hii picha ni kisiwa cha amani, lakini huwezi kabisa ukaelewa kwa kuitazama tu kama hivi tulivyokuwa tumezoea kuitazama. Unataka kuzungumza nini we mwanamke? Afisa mwingine alisikia akiuliza. Hii picha ukigeuzia juu chini chini juu, ndipo utakapokuja kupata ukweli na ramani kamili ya kisiwa cha amani. Huku akigeuza ile picha na taratibu kabisa watu wakaanza kukaa vizuri. Kwanza kila mtu alibaki ameyatumbua macho yake na kushangaa baada ya kuona ramani ya kisiwa cha amani kipo mbele ya macho yao. Huu ndio uchawi wao ambao walikuwa wametulogea huu. Nasir alizungumza huku akiwa anawatizama wenzake. Du, I say. Walituweza sana I say. Jamaa mwingine huko nako akazungumza huku akiwa anashangaa. Sasa mbona tulifika mpaka kwenye hicho kisiwa na hatukuweza kuona chochote? Inavyoonekana ngome hiyo itakuwa imejengwa kisiri sana na huwezi kabisa ukaiona kama unakwenda kwa wasiwasi. Una maana gani? Namaanisha ya kwamba unaweza usione hiyo ngome yao tu kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wameijenga. Kama tu ramani tuliyokuwa nayo kuna tulishindwa kabisa kuweza kujua ramani ya wapi. Unadhani kwamba itakuwa ni rahisi sisi kuweza kujua ngome yao? Nasira akaendelea tu kutoa elimu kwa wenzake. Hakuna cha kusubiri hapa, ni kusambaza askari na sisi wenyewe tukienda huko huko kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuweka kambi mpaka ngome ya siri inapatikana. Alisikika mkuu wake akizungumza huko akiwa ananyanyuka na kwenda kuichomoa ile picha kwenye projekta na kisha kuishika mkononi. Hakuna aliyepinga amri hiyo, kila mtu alitoka kwenye hilo eneo na kwenda kujiandaa na mission hiyo ya kwenda kuvamia kisiwa cha amani mpaka ngome ya siri ipatikane. Kumekucha huko Sao Paulo na huko ngome ya siri ndo kwanza watu walikuwa wanaingia kwenye mapambano ya fainali kati ya Rajabu na Chafu, na watu walikuwa wameusubiria kwa hamu tena haswa haswa kwa wale ambao walikuwa wamebeti pesa zao juu ya huo mpambano. Watu walikuwa wameingia mapema sana ukumbini na wale wakubwa wa ile ngome walikuwa wameshakaa kikao chao tu cha kupiga hesabu za kwenda kumkabidhi mshindi na jinsi gani watakavyomuua atakaporudi mtaani ili wachukue pesa zao. Kila mtu alikuwa amesimama kona yake tu na watu wake, huku refa na yeye akiwa amesimama tu kwenye kona yake akiwa anasubiria maandalizi ya mwisho kabisa yakamilike na mpambano uanze. Na kuamini mpenzi, naomba uniahidi kwamba sekunde ngapi tutakumaliza kazi? Viki alimuuliza Rajabu. Sina hakika, lakini ndani ya raundi ya kwanza. Rajabu alijibu akiwa anamtazama Chafu kwa hasira, maana ndiye ambaye aliyemuua kaka yake. Mzee, leo nakula zile pesa ambazo tulikuwa tumempatia mama aweke tu kama dhamana, unakumbuka? Chiko J na baba yake wao wakaendelea tuna bifu lao. Tulia mpambano uishe. Sawa, leo nakuwa mnyonge. Huku Chiko Jeyala akikaa vizuri. Leo kwenye fainali mpambano utakuwa na raundi 5, ni tofauti na huko awali. Refa aliongea kuwapa maelekezo akina Rajabu. Ndio. Wote walitikia, lakini kila mmoja alikuwa akimtazama mwenzake. Chafu alikuwa akimtazama kwa hasira kwa sababu alikuwa anataka kulipiza kisasi kwa kupigwa mwanzoni tu kwenye utambulisho siku ya kwanza kabisa Rajabu anapandishwa ulingoni. Na Rajabu yeye alikuwa na hasira za kutaka kulipiza kisasi juu ya kifo cha kakake Bwana Mudi. Ikawa sasa ni mpambano wa kulipiza kisasi kama vile nchi za majirani huko Ulaya huko wanachokifanya. Baada ya maelekezo kutoka kwa refa, mpambano ulianza na Chafu akaonekana kukamia sana na kumshambulia kwa nguvu Rajabu, na rahisi kwake kwa sababu alikuwa anatumia viungo vyote tofauti na Rajabu ambaye alikuwa anatumia ngumi tu. Wewe piga huyo! Miluzi tu ndo ambayo ilikuwa inasikika huko kwenye majukwaa. Wakati huko ukumbini watu wakidundana kama sio kunyukana tu huko ndani, Mukumbo na mwenzake Sumbi walikuwa wanakwenda kuingia ndani kabisa na kuanza kuharibu mitambo ya kuchunia ngozi na kuchambulia mifupa na nyama za binadamu. Waliingia kwenye chumba alichokuwa amefungiwa Inspector Dave na kumchomoa mpaka yeye mwenyewe hakuwa anaamini kama ametolewa humo, maana jamaa walikuwa wamemfungia kwa muda kidogo. Shukrani sana, Dave alizungumza huku akiwa anashikana mikono na Mukumbo. Inspector Dave, nadhani utakuwa unanikumbuka eh? Ya, Mukumbo, si ndio? Ya. Tunaweza kwenda kumalizia kazi ambayo tulioianzisha muda mrefu sana. Dave aliongea akiwa anatoka nje. Walianza kufunguliwa wale wafanyakazi ambao walikuwa wameajiliwa kwa mikataba ya muda mrefu, na kila walipokuwa wanafunguliwa walikuwa wanapewa mpango ambao ulikuwa unaendelea kwenye hiyo ngome. Siku hiyo nani ambaye hakutaka kwenda kutazama fainali hadi walinzi wote walikuwa wamekwenda ukumbini, waliobaki walikuwa ni wachache na ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kuwaua.
Na kuendelea kusambaa kwenye huo mjengo ambao ulikuwa umejengwa chini ya ardhi. Walivamia sasa kwenye chumba cha upasuaji, na walichokifanya kwanza ilikuwa ni kwenda kuvunja vunja tu mitambo yote na kumfanya Dr. Furu abaki akiwa ameshangaa tu asijue nini cha kufanya, kwa sababu aliona kama vile miujiza wahudumu ama wafanyakazi wa ndani ya ngome kubadilika na kuvunja vunja tu. Hakuna kusubiri hapa, yani kila mtu atoke nje, tunaondoka kwenye utumwa wa hii ngome. Aliongea Mukumbo huku akiwa ameshikilia mlango na kuwataka watu watoke nje. Watu wakaona kama Yesu vile amerudi duniani aise, maana walikuwa wako utumwani Misri, sasa wakawa wanatolewa utumwani. Walitoka wote nje na watu wakaendelea tu kufanya uharibifu mkubwa, huku Dr. Dogi akiwa haamini kama kweli siku hiyo alikuwa anakwenda kuachiwa huru na kurudi mtaani. Sasa jamaa wakaanza kusambaa ndani ya ngome huku akiwa anashika kila kona, na wengine wakaenda kusimama nje ya ukumbi. Kwa kifupi ni kwamba jengo zima kwa ndani lilikuwa limeshatekwa na wale jamaa, na huko walinzi walikuwa hawana habari kama ndani kumeshachafuka. Na walikuwa wakisikia tu kelele za watu wakishangilia tu kwenye ukumbi. Raundi ya kwanza ikiwa iko katikati na Rajabu akiwa anaendelea tu kuhimili makonde ya Chafu aliyekuwa anajifanya kwamba anajua kuyatuma, alikuwa akirusha mateke na ngumi, lakini Rajabu alikuwa anajitahidi tu kuyazuia na kumpachia pembeni. Leo umeingia kwenye 18 zangu aisee, utatoka maiti hapa. Ulimua kakaangu na sio mimi, lakini leo lazima umfuate tu alikokuwa. Huku mwanaume akirusha konde lililokwenda kwenye goti la Chafu na akaitika kwa kubonyea kidogo. Chafu alituma ngumi nyingine, lakini Rajabu alikwepa kwa kuinama chini huku akimtandika ngumi nzito kwenye goti la mguu wa pili na kumuumiza kisawasawa. Hapo sasa Chafu akawa kama vile ametenguliwa tu miguu yake, maana alikuwa hawezi kusogea wala kurusha mguu, akawa anatumia tu mikono. Alikuwa kama vile amekanyaga matope yaliyokuwa yanamfanya anase tu pale pale alipokuwa, na Rajabu sasa akawa ndio amepata nafasi ya kuweza kumshambulia kisawasawa Chafu wa watu. Leo umeakanyaga babu, Rajabu aliongea akiwa anakwepa ngumi ya Chafu na kubonyea chini huku akimtekeja ngumi ya mbavu changa. Alikuwa anapiga maeneo yale yale aliyokuwa ameyazoea na alikuwa anajua kabisa akipiga humo alikuwa anamaliza kabisa mpinzani wake. Toka hapo ama engo wewe! Akasikia mwalimu wa Chafu akiwa anampigia kelele, lakini Chafu alikuwa hawezi kwa sababu miguu ilikuwa haina kazi tena. Na kila alipokuwa anataka kwenye mguu kuona kama ganzi imeisha, mwanaume alikuwa anainama na kuchapa ngumi tena na kumtuliza. Yaani kila Chafu akirusha ngumi mwanaume alikuwa anaiona na kuikwepa, akawa anafanya kama vile mdoli vile, ama unaweza kusema mwanasesere. Yaani alikuwa akikwepa ngumi yake basi anampa moja ya uso na kumlewesha kabisa. Watu walikuwa wote wamehamia kwa Rajabu, maana waliona kwamba moto wake hauzimiki, na ndo raundi ya kwanza kabisa ilikuwa inaelekea mwishoni. Sasa unaenda kuzimu, Rajabu aliongea kwa anachezesha kichwa chake. Ukiona Rajabu anachezesha kichwa tu chake namna hiyo kama nyoka koboko, basi bwana ujue wewe huna chako tu na hauponi kabisa. Alinama na kuachia ngumi tatu za tumbo na kupanda hadi kifuani, kisha akamchapa za begani kumaliza kabisa nguvu na kuinuka na ambakati ya maliza mchezo iliyokwenda kumfumua kabisa jamaa kidevu na kumlusha hewani kama karatasi. Kwa mara ya kwanza Rajabu na yeye akatumia miguu, maana alikwenda hewani aliyakuwa Chafu bado yuko huko huko hewani na kumtandika teke la tumbo lilompeleka kwenye kamba na kumrudisha ulingoni. Alikutana na ngumi nzito ya mwanaume iliyokwenda kutua kwenye moyo na kuvunja kabisa mbavu zilizokwenda kuchoma moyo na ukasimama pale pale. Kisha Rajabu akaachia ngumi ya shavuni iliyokwenda kuvunja vunja taya zote na kuzisambaza hadi zikawa ziko upande, yani zimepishana, taya za juu na taya za chini, huku jicho akiwa ameshalitoa kuonesha tayari safari ya kwenda kuzimu ilikuwa imeshawadia. Kama mzigo Chafu akaenda kuanguka ulingoni na watu wakainuka kwa shangwe na kwa kumpata mshindi mpya wa Money Game ndani ya ngome ya siri. Viki alishangilia kwa kienda ulingoni sambamba na mzee Bruce huku akiwa hawaamini kama kweli walikuwa wameshinda. Waliombetia Rajabu wakarukaruka kwa maana walikuwa wamepata pesa nyingi kulingana na pointi nyingi alizopewa Rajabu kwenye huo mchuano. Alionekana Jogoo anapandwa na hasira na kuchomoa silaha yake huku akimlenga Rajabu, maana hakupenda kabisa kile kitendo. Viki akawa ameona huo mchezo mzima na kwenda kujiweka yeye pale pale, akarambwa risasi tatu za kifua. Mzee Chiko ile kuangalia kamuona Jogoo ndiye aliyemchapa risasi mwanae. Aliumia na akajikuta na yeye akichomoa silaha yake na kumchapa kwanza Popo, aliyekuwa anahangaika kutoka ukumbini ili akimbie, maana aliona kama hali ishakuwa mbaya kabisa mle ukumbini. Sasa kivumbi kikawa ni kwa wenyewe kwa wenyewe. Huku nje ulikuwa ukitoka tu raia wa kawaida wanakuacha, lakini ukitoka kama we ni mlinzi ama mmiliki wa ngome ya siri aise, unawekwa chini ya ulinzi, na wale jamaa walikuwa wamekwisha sambaa ndani ya ngome. Wakati huko ndani mambo yanaendelea, huko nje bwana polisi na wao walikuwa wameshalianzisha dhidi ya walinzi ambao walikuwa wanalinda nje. Sasa ikawa ndani mtiti nje mtiti, wapi utakapokwenda kujificha ili uponyoke na kasheshe lenyewe? Kamata kadi yako hapa ukadraw pesa zako. Niliiba kwa sababu walikuwa wanataka kukudhulumu hata kama ukishinda. Viki aliongea akiwa mikononi mwa Rajabu. Viki, hapana. Mzee Bruce akaona kama Rajabu amechanganyikiwa, alichukua ile kadi na kuiweka mfukoni huku akiwa anamtaka Rajabu atoke pale. Sasa huyu inakuwaje? Hapana, usijali kabisa kuhusu mimi Rajabu. Naomba uniache, sina maisha marefu tena. Nishakusaidia tu vya kutosha mpaka hapa. Nenda tu, nenda. Huku akimsukuma. Wakati Rajabu akitoka ukumbini na mzee Bruce, huko nako mzee Chiko naye akawa anaingia ulingoni na familia yake, kisha wakambeba Viki na kukimbia naye. Ukumbi mambo yalikuwa yameshachafuka, na huko nako mzee Bruce akawa anamuongoza Rajabu kwenda sehemu ambayo ndipo kwenye pesa ili wakadraw mpunga na waondoke zao. Vipi? Alisika Mkumbo akimuuliza Rajabu. Safi, mchezo umeisha. Huko nje polisi wameshafika. Sawa. Ngoja tumalize utata kwanza hapa. Rajabu aliongea akiwa anamfuata mzee Bruce. Walikwenda kwenye ATM ya Money Game na kuingiza kadi, kisha wakaweka namba ya ushiriki ya Rajabu na mpunga ukatoka wa kutosha. Begi hilo hapo. Mzee Bruce aliongea huku akiwa anamuonyesha begi zilipokuwa zimehifadhiwa. Haraka sana Rajabu akachukua begi, lakini alipokuwa anataka kuondoka alimuona Sumbi akiwa amevaa mkufu ambao yeye binafsi alikuwa anaufahamu. Kumbe Sumbi ule mkufu aliurudia bwana kwenda kuuchukua. Ulikuwa ni mkufu wa Mr. Sungura na ndo mkufu ambao hata Adelina na yeye anao kule Sao Paulo. Umepata wapi huu? Rajabu aliuliza. Nilichukua kwa maiti moja hivi ambayo sasa hivi ilishakuwa majivu kitambo sana. Na uomba huu mkufu ni wa shemeji yangu aliyemwoa dadangu. Kweli? Ndio. Haraka Sumbi aliuvua na kumkabidhi Rajabu. Aliuchukua na kuutia kwenye ile begi lenye pesa za kutosha na kuanza safari ya kwenda nje ya ngome ya siri. Sasa wakawa wamechanganyika na mabosi wa ngome ya siri sambamba na raia ambao walikuwa hata hawajui ni wapi walikuwa wanatakiwa kwenda, maana walikuwa wameingia kwa kufungwa macho. Watu wakaanza kusambaa nje ya ukumbi na kusambaa kwenye lile jengo la ngome ya siri wakihitaji kutoka nje ya uzio ambako huko nako zilikuwa zinasikika risasi za majibizano kati ya polisi na walinzi. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Alisikika Mkumbo akiongea na Devi wakiwa wamewashikilia baadhi ya wakuu wa ngome ya siri. Walikuwa wanaelekea kwenye geti kubwa la kutokea nje, maana walikuwa wanajua ndio muda wa kuweza kutoka nje wao na kuwa huru. Watu walikuwa ni wengi mno. Wakati huo hata mkurugenzi alikuwa anatafuta huruma ya Mkumbo ili kusudi atoke akiwa salama. Asicha kushangaza ni kwamba wale wakina Jogoo na timu yake hata wao walikuwa wamebeba tu mabegi yaliyokuwa yamejaa pesa za kutosha, lakini wao waliamua sasa kwenda kwa juu ya jengo ili watoroke na chopa. Mzee Chiko naye alifanikiwa kutoroka kwa upande wa pili akiwa na gari ndogo ambayo ilikuwa inapita msitu kwa msitu hadi mahali walipokuwa wameficha chopa yake na kuondoka zake kurudi jijini Sao Paulo, na Viki akiwa amezima zamani sana. Huko nje ukimya ukasikika na watu wakasikika wakiwa wako chini ya ulinzi, na wengine walihitajika kuweza kufungua mlango mkuu ili kusudi polisi waingie ndani. Ahmad. Lango kuu lilifunguliwa na askari waliingia na kukutana na kundi kubwa la watu, lakini waliokuwa mbele alikuwa ni akina Devi na Mkumbo sambamba na Rajabu na mzee wake. Wewe mshenzi wewe, Nasla aliongea akienda kumkita ngumi ya uso Devi. Hey Nasla, hebu kuja kwanza. Alisikika mkuu wao wa kikosi akienda kumzuia. Huyu mbwa alitaka kuniua huyu. Hapana, ni mtu wetu huyu pia, tulikuwa tumempandikiza kwenye hili kundi. What? Ndio. Watu walianza kuruhusiwa kutoka nje ya ile ngome na kwenda nje ambako huko walikutana na magari ya serikali yakiwa yameandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwarudisha mtaani ama jiji la Sao Paulo. Hakuna ambaye aliamini baada ya kuona yale mazingira ya kwa nje. Waliokuwa na shangaa sana kuona hata mataa ya jiji la Sao Paulo yapo karibu kabisa na lile eneo. Walipakiwa kwenye boti zilizokuwa zimetapakaa kwenye ule ufukwe, huku watu wengi wakiwa wanashangaa hali ile hali, na walikuwa hawaamini kabisa kweli walikuwa wamefungiwa karibu tu na majumbani kwao na wakawa wanateseka tu kiasi kile.
Rajabu akawa ana shauku ya kwenda kumuona tu mama yake huku akiwa ana huzuni ya kaka yake kuuawa, na kichwani alikuwa anajiuliza ni jinsi gani ataweza kumueleza mama yake kwamba mwanae kipenzi Mudi ameuawa. Alikuwa akipata tabu sana kiasi cha kwamba mpaka akawa analia peke yake tu bila kujua hata huyo mama yake mwenyewe naye alikuwa ameshakufa zamani. Waliingia ndani ya boti huku mnyama akiwa amekumbatia begi lake la pesa na akiwa nalo makini sana. Siku iliyofuata asubuhi jijini Sao Paulo. Asubuhi na mapema alionekanika Rajabu akijiandaa kutaka kwenda hospitali, lakini mzee Bruce alimwahi na kumzuia. Kwa nini? Naomba ukae kwanza hapa. Unajua nataka nimwahi mama, ni muda sana sijaonana naye. Najua, lakini nahitaji tu nikupe ujumbe wako aloniachia Viki. Taratibu Rajabu alikuwa anakaa chini huku akiwa yuko mwenye mshangao kwa sababu alikuwa hajui ni ujumbe gani ambao alikuwa anataka kuelezwa na mzee Bruce. Najua una hamu sana ya kumuona mama yako, lakini ukweli ni kwamba mama yako alishafariki siku moja tu baada ya wewe kuweza kuondoka kwenda ngome ya siri. Unasemaje? Ndio ukweli huo. Na hata Viki aliogopa kueleza tu kwa sababu alijua kabisa kwamba hautataka kuendelea kupambana, ndio maana aliamua kukuficha. Hapana, alinikosea sana ise. Lakini alikusaidia kwa sababu alikuwa na imani na wewe kwamba utaweza kabisa kushinda pesa hata kama. Kwa hiyo unataka kufanya nini labda? Amezikwa wapi mamangu? Namba hii hapa. Amesema kama utahitaji kujua ni wapi alipozikwa mama yako. Huku akiwa anampatia namba ya simu kwenye karatasi. Rajabu alichukua ile karatasi na kumpigia muhusika mwenye namba. Yes, hello. Unazungumza na Inspector Nasra, nani mwenzangu? Unazungumza na Rajabu hapa. Oh, okay sawa. Subiria mara moja. Huku akiwa anasikika akitembea. Kuna mtu anahitaji kuongea nawe hapa. Alisikika Nasra akiwa anaongea upande wa pili. Yes, hello. Ilisikika sauti ya Adelina. Adelina? Ndio, nani? Rajabu? Yes. Uko wapi? Niko mjini. Naomba tuonane. Nahitaji kujua ni wapi alipozikwa mamangu. Na ndio maana nimekuambia kwamba nahitaji tuonane. Rajabu alikata simu na kubaki kumtizama mzee Bruce. Vipi, amesemaje? Anahitaji tuonane. Basi huyo ndiye ambaye anajua wapi alipozikwa mama yako. Wakati wanaendelea na mazungumzo, mara ujumbe mfupi kaingia kwenye simu ambayo alikuwa ameishika Rajabu. Njoo kituo kikuu cha polisi utanikuta na Inspector Nasra. Ujumbe ulisomeka hivyo. Baada ya masaa mawili, alionekana Rajabu amesimama mbele ya kaburi la mamake ndani ya nyumba ya Adelina, huku pembeni yake akiwa amesimama Inspector Nasra, Adelina, Allen pamoja na mzee Bruce. Alionekana kulia sana lakini haikusaidia, na ndipo alipomgeukia Adelina huku mkononi akiwa ameshika cheni ama mkufu ambao alikuwa ameuchukua kutoka kwa Sumbi. Adelina alibaki kushangaa maana mkufu wake ulikuwa ameuvaa shingoni, lakini huo alikuwa anauona mkononi mwa Rajabu ulikuwa ni wa mume wake Mr. Sungura. Umepata wapi? Adelina aliongea kwa mshangao. Nimeupata ngome ya siri na kwa bahati mbaya mumeo aliuawa akiwa yuko huko. Unasemaje? Huku akiwa anachukua mkufu mkononi mwa Rajabu huku akilia sana. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kumbembeleza, lakini wakati wakiwa wanaendelea kufanya hivyo, mara walimuona mwanadada Viki akiingia huku akiwa ni kwenye kiti cha matairi akisukumwa na kaka yake. Rajabu alibaki kushangaa, maana kichwani mwake alijua fika Viki alikuwa ameshakufa. Viki? Mzee Bruce na Rajabu walijikuta wakiita kwa mshangao. Rajabu hakuamini kabisa, ilimbidi kumkimbilia Viki na kwenda kumkumbatia huku akiwa ni mwenye furaha kubwa moyoni mpaka usoni. Bora umepona mpenzi wangu, Rajabu aliongea kwa hisia sana. Lakini umechelewa sana. Kwa nini? Nasikitika kukueleza ya kwamba maisha yangu yote yanakwenda kuishia jela. Kwa nini? Ulikuwa umjui mmiliki wa ngome ya siri, si ndio? Viki aliuliza huku akiwa anamtazama usoni Rajabu. Unataka kusema nini Viki? Niko mikononi mwa polisi na mimi ndiye nilikuwa ni mmiliki wa ile ngome ya siri, na wale wote uliokuwa unaona kama wasimamizi walikuwa ni wafanyakazi wangu tu, na mimi ndiye ambaye nilikuwa naendesha biashara zote haramu chini ya jina la Money Game, huku akiwa anatokwa na machozi. Kwa nini hukusema sasa? Nilishindwa kwa sababu nilijua kabisa kwamba usingetimiza ndoto zako za kuwa bondia mkubwa, na mimi ndiye ambaye nilikuwa napigania sana ili uende kule, kwa sababu niliamini kabisa lazima kwamba utashinda na uondokane kabisa na umaskini. Lakini pole sana kwa kumpoteza mama yako kipenzi, eh? Huku akinyanyua mikono yake juu ambayo ilikuwa imefungwa pingu. Rajabu hakuamini kabisa kama kweli maneno anayozungumza Viki yalikuwa yana maana mbele yake. Hapana, Rajabu alikataa. Nakupenda Rajabu, na nadhani sasa kwamba utaweza kuishi maisha yako ya ndoto zako. Siwezi, inabidi ukubali tu. Huku kiti cha matairi kikigeuzwa na Viki akiondolewa kwa ulinzi mkubwa sana wa polisi. Rajabu alibaki amini kabisa kama kweli Viki ndiye ambaye alikuwa ni mhusika mkuu wa ngome ya siri, Yaani siku zote anahangaika na yeye lakini hajawahi kabisa kumwambia. Na mbaya zaidi ni kwamba hata mzee Bruce na yeye alikuwa hajui kama Vicky ni mmiliki wa ngome ya siri, na kumbe hata zile mali zinazoonekanika ni mali ya mzee Chiko zilikuwa sio kweli, bali zilikuwa ni za kwake na babake alikuwa ni kama msimamizi tu. Baada ya mwezi mmoja, hukumu ya Vicky ilisomwa na ushahidi kweli ulimkamata na hatia na alihukumiwa kifungo cha maisha jela bila kuonekana hadharani. Ilikuwa ni hukumu ya kustajabisha, na laiti kama nchi ya Kigoland ingelikuwa ina ile hukumu ya kunyongwa mpaka kufa, basi Vicky angehukumiwa adhabu hiyo. Lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa ameacha mali zake nusu kwa familia yake na nusu kwa Rajabu aliyekuwa ni mpenzi wake. Maisha mapya yalianza kwa Rajabu bila hata Vicky, na muda huo alikuwa ameshagharamikia matibabu ya mtoto wa Adelina aitwaye Areni. Alianza sasa kujifua rasmi kuwa bondia mkubwa duniani, na alikuwa anakwenda kila baada ya mwezi gerezani kumuona mwanadada Vicky kama shukrani tu ya kuweza kumtoa kwenye maisha magumu na kumpatia maisha yenye hadhi. Rajabu ama Raja Samp kama alivyokuwa amepewa jina na Vicky, akawa ni bondia mkubwa nchini Kigoland na akawa anakwenda kupambana mapambano makubwa nje ya nchi na kushinda kila pambano. Huyo ndiye Rajabu aliyefanikiwa kuwa bondia mkubwa kwa kuweza kupitia kwenye maisha magumu na vikwazo ndani ya ngome ya siri. Mpaka kufikia hapo msikilizaji, kitu ninachokiona kwenye kurasa zangu hapa katika ramani ya simulizi ya ngome ya siri, naona maneno MWISHO- ikimaanisha kwamba hiyo ndo mwisho wa kigongo chetu kiitwacho ngome ya siri. Mpaka hapo sina cha kuongeza kwa sababu mimi sio mtunzi, mimi nilikuwa ni msomaji tu na msimuliaji tu wa kile ambacho kimeandikwa na mtaalamu Hussein Amani Kigoe. Kama atakuwa na jambo la kutueleza zaidi, basi nitamtafuta na tuambie zaidi alikuwa ana maana gani kuishi hapa. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi, kitabu chenye kurasa tatu za ajabu. Msimu wa kwanza ikiwa ni Tokoi ilivyoibua mji wa ajabu. Tokoi ni kitu gani? Na huo mji wa ajabu ulikuwa na maajabu gani? Lakini msimu wa pili wa simulizi wa kitabu chenye kurasa tatu itakuwa ni safari ya pangoni. Pangoni kuna kitu gani na kwa nini tuende pangoni? Lakini ramani nzima inapatikana ndani ya kitabu chenye kurasa tatu za ajabu. Yaani humo ndiko tunakopata maelekezo ni wapi hilo pango lilipo na kuna kitu gani huko ndani ya pango. Alafu mimi na wewe tunafunga safari mpaka ndani ya pango kushuhudia kwamba kuna kitu gani humo ndani. Ukute kuna mali huko, mimi nikaenda kuchukua mali nikawa bilionea hapa trilionea duniani, mkaanza kunionea wivu. Kocha kufanya kesho na kwa pamoja na mimi. Yaani mimi nikikuta mali kule na kugawia hapo hapo. Usisubiri kwamba nitoke kule pangoni nije hapa ndo nianze kukupa mali, hapana. Tukutane katika simulizi hiyo mpya, kitabu chenye kurasa tatu za ajabu. Ni simulizi ya kutisha kidogo. Kwa ujipange. Tutakutana huko.